Tulitumie soko hili vizuri, na hasa kuangalia mifumo ya umeme na mifumo mingine ya matumizi, jinsi gani yatalinda usalama wa soko letu hili. Fedha zilizowekezwa hapa ni nyingi zaidi. Tuna kila sababu kila mmoja wetu amwambie mwenzake, lazima tulinde soko hili, kwa sababu soko hili ndio linaleta heshima wa kuitwa sisi watu wa Kariakoo. Bila soko hili heshima yetu itaondoka. Imani yangu kubwa, wale wataopata fursa au waliopata fursa ya kufanya biashara, tutumie maeneo haya vizuri, na mwisho wa siku tuwasaidie nchi yetu na upande wa kulipa kodi katika taifa letu. Niwaombe ndugu zangu wa Kariakoo, tushikamane katika upande wa maendeleo, na hasa tukijua kwamba maendeleo ndio msingi wa taifa letu, kodi zetu ndio mustakabali wa taifa letu. Leo hii angalia nchi yetu, kazi kubwa inayofanyika ni kwa sababu serikali inakusanya kodi. Haiwezi kutokea hata siku moja nchi kuiona inafanya ujenzi wa miundombinu hii kila kukicha. Taifa letu hili, impact yako ya Kariakoo inasaidia maeneo mengine kujenga vituo vya afya, inasaidia kujenga miundombinu ya barabara. Leo hii Dar es Salaam mnaiona katika upande wa kibiashara, hakuna barabara hata moja isiyofumuliwa. Ukienda Mwenge mpaka Tegeta mpaka Dar es Salaam hapa Posta, kandarasi inaendelea kujenga barabara za mwendo kasi. Ile barabara ya Mbagala almost imekamilika, barabara za mwendo kasi. Barabara ya Ubungo kwenda Buguruni almost kazi inaendelea. Hakuna kipande cha barabara chochote kilichokosa kujengwa. Manake ni kwamba inaenda kuibadilisha jiji la Dar es Salaam, na hiyo manake itaimarisha biashara. Leo hii nchi yetu ina michezo ya AFCON. AFCON ambayo tumeanza na CHAN. CHAN manake ni biashara. Fursa ya biashara kwetu sisi ni jambo tulichangamkie vizuri. Naomba Watanzania na hasa wafanyabiashara Kariakoo tuendelee kutumia fursa hii vizuri, lakini tujiandae kwa jambo kubwa linalokuja 2027 AFCON ambayo itaendelea kuchezwa katika nchi yetu. Imani yangu kubwa tutaendelea kuweka network na nchi zingine na wadau wa nchi zingine, kulitangaza soko letu, kufanya biashara rafiki na mwisho wa siku kujenga heshima ya nchi yetu.